Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, wengi mnafahamu kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe, ambaye pia ni mbunge wa Hai, vile vile kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mwenyekiti wa CHADEMA pia taifa, alikuwa mahabusu kwa zaidi ya miezi mitatu, yeye pamoja na mbunge wake wa CHADEMA huko huko aitwaye Esther Matiko, mbunge wa pale Tarime mjini. Kwa hivyo wao wote wawili walikuwa mahabusu kwa zaidi ya miezi mitatu na wakatoka kwa dhamana, walikuwa ni mapema kabisa wa wiki iliyopita, na wako huru sasa hivi kwa dhamana. Kwa hivyo kesi bado inaendelea, haijaisha. Kwa hivyo kumekuwa na ukimya kidogo wa Mheshimiwa Freeman Mbowe tangu atoke mahabusu pale, na hajawahi kutoa tamko ambalo ni kubwa likasikika amelitoa, tofauti na hiki ambacho nakuletea sasa hivi, ambapo ni ujumbe mzuri ama waraka mfupi tu ambao ameutuma kwa raia wa Tanzania. Anaandika: waheshimiwa wanachama, viongozi na wabunge. Waheshimiwa wanachama, viongozi na wabunge, naomba niwashukuru sana wale wote walioshiriki nasi kupigana, kulia na hata kuimarishana kwa njia mbalimbali katika kipindi chote cha miezi mitatu na nusu tulioishi gerezani. Natambua na kuheshimu mno ushiriki wenu kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sala, ushauri, huduma ya chakula, michango ya fedha, solidarity support mahakamani, na zaidi walioweza kutenga muda wao na kuja kututembelea na kutufariji gerezani Segerea, kulikoambatana na zawadi mbalimbali vikiwamo vitabu na magazeti, matunda, maji, juisi na hata machozi. Nitambue kipekee kazi kubwa na ya kutukuka iliyofanywa na mawakili wasomi waliounda defense team yetu. You were great all the way through. Nitoe shukrani vile vile kwa wale wote waliotoa sapoti kwa familia zetu na hata kututunzia na kujenga kwa njia mbalimbali majimbo yetu ya uchaguzi, likiwemo zoezi la CHADEMA ni msingi. Kwa wale wote walioshindwa vyote hivyo, watambue kwa dhati na wapenda na kuwaombea yote yaliyo mema, au kama wapo wengine waliokwazika kwa njia moja au nyingine. Pia nichukue fursa hii kuwaomba msamaha na kuitaka amani miongoni mwetu. Aidha, niwape pole nyinyi wenzetu wote waliokumbwa na maswaibu mbalimbali katika kipindi chote hiki. Tuimarishwe zaidi katika mapito haya ili itimie kauli ya kesho yetu kuwa bora kuliko jana. Mbarikiwe sana. Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti, alafu kiongozi wa kambi ya bungeni na mbunge wa Hai, ndiye ambaye ameweza kuandika ujumbe huu maalum kabisa kwa Tanzania. Lakini pamoja na hayo yote, wakati baada sasa ya mwenyekiti, pamoja na ujumbe huo mzuri, pamoja na ujumbe huo wa Freeman Mbowe kwa Watanzania kama alivyoupa kichwa cha habari kisemacho waheshimiwa wanachama, viongozi na wabunge. Pia baada ya Mbowe sasa na mweka hazina wa baraza la wanawake wa chama hicho BAWACHA Esther Matiko kuachiwa na mahakama kwa kuu kwa dhamana, chama hicho kimesema kilikuwa na imani kubwa ya kushinda, kwani mahakama za juu zimekuwa ndiyo kimbilio lao. Akizungumza makao makuu ya chama hicho Kinondoni, Dar es Salaam, naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu amesema chama hicho kilijua haki itatendeka. Namnukuu, tulikuwa na imani kubwa ya kushinda. Tunashukuru mahakama kuu kwa kutenda haki. Mahakama ya juu zimekuwa ndiyo kimbilio letu na kusahihisha pale ambapo haki haikutendeka, Mwalimu alisema. Kuhusu sababu za kuahirishwa kwa mkutano na waandishi wa habari uliokuwa umeitishwa, amesema wameona ni busara kukaa na kumpa mrejesho kwanza mwenyekiti wa chama hicho ili afahamu ni jambo gani lililojiri kwa kipindi chote alichokuwa ndani. Mnafahamu miezi mitatu sio michache. Tumeona sisi kama watendaji tukae na kumpa mrejesho na wa nini ambacho kimetokea kwa kipindi chote alichokuwa ndani. Mbowe na Matiko wamesota rumande kwa zaidi ya miezi mitatu tangu walipofutiwa dhamana. Ilikuwa ni Novemba 23, 2018 na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kabla ya kuachiwa na mahakama. Baada ya kutoka mahakamani, msafara wa viongozi mbalimbali wa CHADEMA akiwemo Mbowe alikwenda moja kwa moja makao makuu ya chama hicho Kinondoni, ambapo waliingia ofisini moja kwa moja na kujifungia kwa kikao. Baada ya kumalizika kikao hicho, Mbowe akiwa na viongozi wengine aliwasalimia wafuasi waliokuwa ndani ya uzio wa ofisi za chama hicho kisha kutoka na kuingia kwenye gari na kuondoka. Viongozi wa Chadema aliokuwa nao ni pamoja na waziri mstaafu Fredrick Sumaye, katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji, wabunge Godbless Lema wa Arusha mjini, mchungaji Peter Msigwa wa Iringa mjini, wanachama wa chama hicho Lazaro Nyalandu na Dr. Makongoro Mahanga. Lakini tukijikumbusha kidogo sasa jinsi ambavyo Mbowe alipata rufaa, ilikuwa ni kwamba wameachiwa huru kutokana na kukaa mahabusu ambako wamekuwa wakishikiliwa kwa zaidi ya miezi mitatu. Mbowe ambaye ni mbunge wa Hai mkoani Kilimanjaro na Matiko ambaye pia ni mbunge wa Tarime mjini wamekuwa mahabusu katika gereza la Segerea kwa muda ambao baada ya kufutiwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika kesi ya jinai inayowakabili mahakamani hapo. Hata hivyo, Machi 7, mapema tu mwishoni mapema wiki iliyopita, mahakama kuu iliwarejesha uraiani baada ya kutengua uamuzi wa mahakama ya Kisutu kwa kufutia dhamana na badala yake imewarejeshea dhamana hiyo baada ya kushinda rufaa walioikata wakipinga uamuzi wa mahakama ya Kisutu. Hukumu hiyo ya kutengua uamuzi wa mahakama ya Kisutu na kurejesha dhamana yao wabunge hao imetokelewa na Jaji Sam Rumanyika aliyesikiliza rufaa yao hiyo. Akisoma hukumu hiyo, Rumanyika alisema mahakama ya Kisutu ilikosea kuwafutia dhamana wa rufani hao kwani haikufuata misingi na matakwa ya kisheria. Jaji Rumanyika amesema ni msingi wa kisheria kwamba kufutwa kwa dhamana ya mshtakiwa huja baada ya mahakama kutoa fungu la dhamana ya mshtakiwa, yani bondi kiwango fulani ambacho mdhamini husaini kwa niaba ya mshtakiwa endapo mshtakiwa ataruka dhamana. Amefafanua kwamba kabla ya mahakama kumfutia mshtakiwa dhamana, lazima kwanza mdhamini apewe nafasi ya kujieleza ni kwa nini kifungu lake la dhamana lisitwaliwe, na baada ya kutoa fungu hilo la dhamana na mdhamini, kama mshtakiwa hataonekana mahakamani, basi ndipo mahakama inaweza kumfutia dhamana mshtakiwa. Kwa kuwa katika shauri hili wadhamini hawakuwa kutoa sababu ni kwa nini fungu la dhamana lisitwaliwe. Si tu uamuzi huu wa kuwafutia dhamana wa rufani sio sahihi, lakini pia ulitolewa kabla ya wakati, jaji huyo alisikika akisema hayo. Ninaamuru warufani waachiwe huru mara moja isipokuwa kama wataendelea kushikiliwa kisheria kwa sababu nyingine, na ninaamuru jalada la kesi hii lirudishwe katika mahakama ya hakimu mkazi mara moja ili kesi ya msingi iweze kuendelea kwa haraka sana. Mbowe na Matiko walikata rufaa mahakama kuu wakipinga uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kufutia dhamana kwa sababu ya kushindwa kufika mahakamani hapo bila ya sababu ya msingi kwa ajili ya kesi ya jinai inayowakabili mahakamani hapo na viongozi wengine saba wa chama hicho waliofutiwa dhamana hiyo na aliyekuwa hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri Novemba 23, 2018, lakini siku hiyo hiyo kupitia kwa wakili wao Peter Kibatala walikata rufaa mahakama kuu chini ya hati ya dharura sana, wakipinga uamuzi huo. Siku ya usikilizwaji wa dhamana hiyo hiyo, mkurugenzi wa mashtaka DPP aliweka pingamizi la awali akiomba mahakama hiyo isisikilize rufaa hiyo pamoja na mambo mengine, akidai kwamba haina mamlaka kwa kuwa rufaa hiyo ilikuwa ikikiuka matakwa ya kisheria. Jaji Sam Rumanyika alitupilia mbali pingamizi hilo la DPP, badala yake akaamua kuendelea na usikilizwaji wa rufaa hiyo ya kina Mbowe, lakini kabla ya kuanza kusikiliza DPP akakimbilia mahakama ya rufani kukata rufaa kupinga uamuzi huo wa mahakama kuu kukubali kusikiliza rufaa hiyo. Hata hivyo, mahakama ya rufani katika hukumu yake baada ya kusikiliza rufaa hiyo ilitupilia mbali rufaa DPP na kuamuru kesi hiyo irudishwe mahakama kuu kuendelea na usikilizwaji wa rufaa hiyo ya kina Mbowe. Rufaa hiyo ya kina Mbowe ilisikilizwa ilikuwa ni Machi 6, 2019 na Jaji Rumanyika, ambapo mawakili wa pande zote walitoa hoja zao, na baada ya kusikiliza hoja hizo pande zote ndipo Jaji Rumanyika alipanga kutoa hukumu hiyo Machi 7, swala ambalo pia alifanikiwa kulifanya na kuachia kina Mbowe huru kabisa. Ikumbukwe kwamba shida kubwa ambayo ilitokea ni kwamba Mbowe ana kesi kubwa ambayo inawasumbua ni ile iliyosababisha kifo cha mwanafunzi Akwilina Akwilini. Wengi mnakumbuka, ilikuwa ni katika kuhitimisha kampeni za uchaguzi wa jimbo la Kinondoni pale ambako Abdalla Maulidi Mtulia aliweza kushinda. Kwa hivyo waliitisha kama kitu kinaitwa maandamano hivi dakika chache baada ya kumalizika kwa kuhutubia kabla ya saa 12 pale, na kumbukumbu nzuri. Wakaanzia maandamano pale kwenye vile viwanja maeneo ya Kinondoni, akawa naenda kule Mkwajuni pale ndo Akwilina akapigwa risasi. Maandamano yale yalikuwa makubwa kidogo, wakidai masuala yale ya fomu kwa ajili ya uchaguzi na nini na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku kesi ile ikawahusu kwa sababu wenyewe ndio ambao waliitisha maandamano ambayo Pengine hayakuwa kisheria, na mwisho wa kampeni au mikusanyiko ya watu wengi wengi ni saa 12, labda uwe na kibali maalum. Kwa hivyo ndio kitu ambacho kinawasumbua. Baadaye wakaja wakapata dhamana na mwisho siku wakasafiri. Nakumbuka Mbowe alieleza kwamba alienda, taarifa zilikuwa zinasema kwamba kaenda Dubai, mara kaenda Afrika Kusini, mara kaenda Ubelgiji, unaona, mara anaumwa na nini na nini. Lakini kwa upande wa Esther Matiko, yeye ilisemekana kwamba alienda kwa shughuli za kibunge za kimichezo kule nchini nadhani Rwanda kama sio na, yeah, alienda nchi za nchi pale, alienda kwa ajili ya shughuli za kibunge nje ya nchi, alisafiri kinyume na masharti yale ya dhamana. Kwa hiyo ndicho kinacho wasumbua ndugu zetu hawa, na mpaka sasa kesi yao ile haijaisha na inaendelea kuunguruma katika mahakama ya Kisutu. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.